Hatimaye Zari the Bossalady amezungumzia tetesi zilizovuma wiki hii kuhusu mpenzi wake Diamond Platnumz kuchepuka na mshindi wa Big Brother Africa wa mwaka 2013 Dillish Mathews wa Namibia. Wawili hao walidaiwa kuwa pamoja Zanzibar katika hoteli ya kifahari ya Lagema. Akitumia Snapchat, Zari ameandika ujumbe wenye maneno makali akieleza kuwa hana muda wa kugombania mwanaume kwa sababu akili yake ipo katika kutafuta utajiri. Pia anadai kuwa kuna wanaume wengi tu sokoni kama ambavyo wanawake walivyo wengi. Amempiga kijembe Dillish kuwa si kama yeye ambaye ameliwa kwa kusafirishwa kwa business class, kitu ambacho yeye hawezi kukifanya kwa kuwa Ivan amempa urithi wa kutosha kuweza kumudu kwa hela yake mwenyewe. Naanza kukusomea ujumbe wake kwa Kiingereza kisha nitatafsiri. Sundowning meeting with it. I need to get very rich that my kids will never suffer. They have so much money when each turns 18, but mama needs to do her part. Pinto will be a millionaire in 4 years. Yes, Don, thanks for having our back. After hours meeting became late night meeting. Anything I have to do, sign deals, I will do. It's all about that money. And they asked why I didn't order a Moet. I said not necessarily. They saw potential in doing business with me. Heading to my bed now. I don't get bedded for business class tickets. Ivan built a legacy for me that I can afford that any day, anytime. Oh, you DMing me to tell me how he cheated? So many deals, just like so many pussy on the market. Like, why do people think it's all about fighting for dick? Honey, I will fight for money, not it. Close a deal worth dollars this week. First installment, 1st November. Here is the low down ladies I don't fight for. There is too much out there. I fight for investments. That's where the money is. Na hivi ndivyo Zari alivyokuwa akimaanisha kwa Kiswahili. Mikutano ya machweo na chakula. Nahitaji kuwa tajiri sana ili watoto wangu wasiteseke, ili wawe na hela nyingi sana kila mmoja akifikisha miaka 18. Lakini mama anahitaji kufanya sehemu yake. Pinto atakuwa milionea ndani ya miaka 4. Ndiyo Don, asante kwa kuwa nasi. Baada ya masaa ya mkutano, umekuwa mkutano wa usiku sana. Chochote nitakachoweza kufanya kusaini mkataba nitafanya. Yote ni kuhusu hela hiyo, na wameniuliza kwa nini sijaagiza Moet. Nilisema sio lazima. Waliona dalili nzuri ya kufanya biashara na mimi. Naenda kitandani sasa. Silali kwa tiketi za business class. Ivan alinijengea urithi wangu ambao naweza kumudu hivyo siku yoyote muda wowote. Oh, mnani DM kuniambia kuwa amenisaliti? Kuna bunduki nyingi kama tu K zilivyo nyingi sokoni. Kwa nini watu wanafikiria tu ni kuhusu kugombania bunduki? Hani, nitagombana kwa ajili ya pesa, sio bunduki. Nimekamata deal lenye thamani ya madola wiki hii. Hatua ya kwanza ni Novemba 1. Nisikilizeni hii. Sigombani kwa zipo nyingi sana huko. Nagombania uwekezaji, huko ndiko kuna pesa. Wakati huo huo, Dillish anaonekana kuzimika vikali na sehemu hii ya Diamond kwenye wimbo Love You Die aliyoshirikishwa na Patoranking.
I tell all my hoes, break it up, break it down.
Break it up, Break it up.
Hakuna shaka drama zaidi zinakuja. Andaa bando tu. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.